Wa Ndani Kithure Kindiki amesema kuwa ofisi zote za utawala wa serikali za taifa lazima zionyeshe uwazi katika utoaji wa huduma kwa umma. Kindiki akisema kuwa suala la kupambana na ufisadi halina mjadala, na pale ambapo huduma inatakiwa kulipwa, gharama ya huduma hizo itaelezwa kwa wazi na kulipwa kwa njia ya kielektroniki. Aidha, maafisa wanaochukua hongo kutoka kwa wananchi watashtakiwa kwa mujibu wa sheria.
We have decided to implement the government policy on zero tolerance on corruption. Therefore, no member of the public service, no officer is supposed to demand bribes from members of the public to offer services that are supposed to be offered free of charge. Hakuna ofisa wowote wa umma ako na ruhusa kuitisha ongo ili apatiane huduma ambaye inatakikana kupatianwa bure. There will be no payment of government fees in cash again. All payments must be done electronically so that to ensure that we do not have a corrupt environment. We will not tolerate corruption, and we mean business. We mean business. You want to try our resolve, try asking for a bribe. We'll get hold of you. We will make sure that you become an example to the rest of the people of your kind. Kwa hivyo tungetaka nchi nzuri, nchi yenye heshima. Ukiingia kwa chief unaongeleshwa vizuri, ukienda kwa county commissioner unaongeleshwa kwa heshima. Wakora wote na wezi wote wafanye vile kulisemekana. Ni mangapi? Ni mangapi?
Na huku